Tabora, karibu Toronto.
Natoka kwenye kikundi A napeleka B, nikitoka B napeleka C, nikitoka C napeleka D, nikitoka D narudi A. Kwa hiyo najikuta kwamba ile hela ninayoiweka haina faida na mimi. Najikuta nazunguka kwenye mikopo mwaka mzima, alafu nakuja kuondoka mikono mitupu.
Hatimaye Wizara ya Fedha kupitia wataalamu wake imeanza mafunzo maalumu kwa wananchi mkoani Tabora kuhusiana na masuala ya fedha na uwekezaji katika mifuko mbalimbali iliyorasimishwa na serikali, kama anavyoeleza Bi Elimi Bulugu, afisa usimamizi wa fedha, idara ya uendelezaji sekta ya fedha kutoka Wizara ya Fedha nchini.
Tumekuja hapa Tabora kwa ajili ya kutoa elimu ya fedha kwa ajili ya kuwafikia wananchi wa makundi yote. Tunataka tuwape elimu ya fedha, elimu ya uwekezaji wa fedha binafsi, uwekezaji, kujiwekea akiba, bima na jinsi ya kustaafu.
Kwa mujibu wa Wizara ya Fedha, mafunzo haya ni muhimu kwa wananchi hawa, hasa ukizingatia katika siku za hivi karibuni kumeibuka wimbi kubwa la uwepo wa wakopeshaji wasiorasimishwa ambao wamekuwa wakiwaumiza wananchi wengi, almaarufu kama mikopo kausha damu.
Kupitia mafunzo haya nimeelimika na nina uwezo wa kuituliza pesa yangu na nina uwezo wa kufanya jambo kubwa kupitia pesa ninayoipata. Kwa kweli naishukuru sana serikali kwa hili. Kiukweli tumeondoka tumeshiba, kiukweli tumeondoka tuna furaha.
Rai kubwa inayotolewa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Urambo Grace Quantini ni kuhakikisha mpango huu wa Wizara ya Fedha unawafikia Watanzania wote, hasa wale wa vijijini ambao wana uwezo wa kupata fedha nyingi kupitia biashara mbalimbali za mazao na mifugo walionayo, ili waweze kuwa na matumizi sahihi ya vipato vyao.
Ombi langu kwa Wizara ya Fedha ni kuendelea kutoa elimu hii kwa Watanzania wote, hasa kwa wananchi, ili waweze kuepuka mikopo umiza, waweze kukopa mikopo yenye tija ambayo ina manufaa kwa ajili ya maisha yao binafsi, uchumi pia wa taifa.
Ni dhahiri kuwa baada ya mafunzo haya wananchi hawa watakuwa mabalozi waaminifu kwa wenzao, hususan wale waliopo katika vikundi vya kuweka na kukopa, kama anavyofafanua afisa maendeleo ya jamii na mratibu wa huduma ndogo za fedha halmashauri ya wilaya ya Urambo, Sabi Makongo.
Kumekuwa kuna changamoto ya mikopo umiza. Kupitia changamoto hiyo sisi pia tumeiona kama halmashauri na ndio maana tunaihamasisha jamii kutumia vikundi hivi kuweza kujipatia huduma ya mikopo rahisi na isiyo na masharti magumu kwa ajili ya manufaa yao wao wenyewe.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.